Nikiripoti kutoka maeneo na viunga vya depo za Sahara, Lake Oil na depo zingine. Tunajaribu kutembelea kila depo kuangalia changamoto na adha ambazo wanazipitia madereva wa tankers East Africa and Central Africa. Kwa majina anaitwa Rajabu Moshi Shabani, ni kiongozi kupitia bodi ya kurugenzi upande wa taasisi yetu ya TATAMATA. Ndugu zangu madereva wa Kitanzania, tuna kila sababu ya kutoa elimu. Huu ni mwanzo wa utoaji elimu juu ya usafirishaji wa mafuta, kwa maana kwamba kimiminika tunaenda ama wanapeleka katika nchi tofauti tofauti, nchi za East Africa and Central Africa, Zambia, Malawi, Congo, Rwanda, Burundi na nchi hizi za jirani. Nipo hapa kuwapa mwanzo wa upakiaji wa mafuta. Mafuta yanapakiliwa vipi? Jambo gani inapaswa tuliheshimu? Mafuta yanahitaji kuheshimika, yanahitaji yasafirishwe, yasiguswe, yasichezewe, kwa maana kwamba dereva tunapaswa tuwe waadilifu, na sisi madereva ndio watu wa kwanza kuwa waadilifu na ni watu wa kwanza kudai haki zetu. Tukiwa safi, tuna kila sababu ya kudai haki zetu. Ndugu zangu madereva wa Kitanzania, ni jukumu letu kudai haki kwa kupitia taasisi yetu ya TATAMATA. Nimeahidi nitawaletea documentation za tenki, kwamba tenki inahitaji nini. Kuna madereva ambao wanaendesha gari aina za container, loose cargo na kadhalika huko, lakini wanahitaji kuingia katika kuyasafirisha haya mafuta, lakini huenda kwa namna moja ama nyingine wanatishwa na hawaelewi jinsi gani ya kuweza kuyasafirisha haya mafuta. Ukinifuatilia mimi na ukifuatilia taasisi ya TATAMATA utaona na utaelewa ni jinsi gani ya kuyaweza kuyasafirisha haya mafuta. Ni rafiki ukisikiliza, na ni rafiki pia kuyasafirisha haya mafuta. Lakini haya mafuta yana changamoto, yana changamoto kwenye haya madepo ambayo nimeyasema, madepo ya Sahara, depo ya Lake Oil, depo ya Alasi, depo ya Mount Meru, Oil, nyingi zipo depo nyingi, lakini kuna kitu kinaitwa temperature. Temperature ni jambo ambalo ama ni swala la temperature hili lina mkanganyiko kidogo katika haya madepo. Haya madepo yanatoa temperature tofauti tofauti, lakini ni jukumu lako kuangalia mafuta ukiyapakia, yapime katika stiki, angalia maji kama kuna maji, omba dawa ya kupimia maji, pima mafuta yako kama hayana maji, jiridhishe kwa kupitia stiki. Ukishajiridhisha kwa kupitia stiki, angalia calibration yako iko sawa. Ukishaangalia calibration yako iko sawa, valve zako pia ziko safi. Kama valve zako ziko safi, basi unaenda kwenye kuifuatilia dokumenti, utakuwa salama salima. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni mwanzo na ni mwendelezo wa kutoa taarifa kwa kila hatua ambayo tunayoipitia. Ni taarifa ambayo ya awali kuonesha jinsi gani mafuta yanapakiliwa, na tutaonesha hata kuyasafirisha huku tukiwa kwenye njiani, tukiwa kwenye milima, kwenye miinuko, kwenye mabonde, kwenye maporomoko, kuna kitonga, kuna sehemu hatarishi sana, kama unaenda Malawi, kama unaenda kadha wa kadha, sehemu ya kadha wa kadha. Kwa hiyo tutatoa elimu juu ya kuyasafirisha hayo mafuta. Lakini pia kuna mambo mengi ya alawa hapo, lakini yote hayo tutazungumza. Hii ni mwanzo tu, na tutaendelea kuwapa taarifa na tutaendelea kuwajuza.